Niambie.
Baadaye.
Poa, haina shida. Ah, sorry. Samahani wa. Njoo mara moja. Njoo.
Nini tena?
Ah, nilikuwa nakwambiaje? Kwa kile kitu ninachokufanyia. Sababu nilitaka na mimi nifanye kitu kwa ajili yake. Nilipize ili ujue kwa mimi nakupenda. Na sitaki nikupoteze katika hilo. Ndio unasemaje?
Mimi yule namudu vizuri tu.
Oh.
Yes, kapiga shambulizi la kimya kimya. Nitajibu mashambulizi. Wewe achana naye. Niachie mimi hiyo kazi.
Okay. Wewe umeniambia hivi basi haina shida, ila baadaye nitakutumia hela.
Haya, baadaye basi.
Poa. Utulie basi, sawa?
Sawa.
Mimi nitakucheki.
Ndio zikae hapo au zikae huko? Ha?
Achana naye.
Zimeisha. Leta kofia hizi. Mbona hata nguo labda kofia. Haijakupendeza la jana. Utakunja mke wangu anasema jamani. Mwezi mmoja tu.
Hivyo hivyo bwana.
Asalamu alaikum.
Mama mbona hayupo ndani kaenda?
Yaani wewe mwanzo umepita hapa, ninakusalimia asalamu alaikum. Uliona kama kinyago kimekaa hapa. Au mwendawazimu fulani hivi kakaa hapa nje anasubiria sio labda msaada. Sasa hivi tena umeingia ndani umetoka, mama yuko wapi? Mdogo wangu unapokwenda huko sipo. Yaani imefika hatua mpaka salamu sasa hivi hatuitikiliani. Kweli?
Ila kakaangu Mswahili wewe. Sijapata wa pili. Unapenda taarabu, yaani unachamba. Wenzio wale mashehe wale original. Mtu anajibu, anaulizwa swali anajibu. Lakini wewe kaka taarabu kibao. Hasa ndio shehe gani wewe?
Walda, umetoka nyumbani haujalala nyumbani. Unarudi leo asubuhi. Na kuuliza unaambia mimi nina chamba kweli? Aya, na hicho kibegi unakwenda wapi?
Naenda huko. Umepona ninapoenda?
Tafuta hata siku moja, siku moja ukae hata jikoni upike tule.
Unafanya nini huku chini? Inuka. Inuka.
Kwani nini? Mbona sielewi?
Mke wangu. Yaani unashinda kujionea hata huruma mwenyewe. Kama na shida ya kusafisha kwa chini kwenye uvungu, mimi nipo. Nitasafisha sawa?
Lakini mimi nilikuwa navuta nani zulia, sikuwa na nia mbaya. Huko ilikuwa haijafika.
Sawa. Wewe ni mjamzito. Lazima umlelee kidogo huyo mtoto vizuri. Sasa ukiwa unainama inama unamuumiza. Sawa. Ila samahani kama nimekufokea.
Amna, usijali.
Ah.
Mie cha mtu sikitamani, napigania zangu ndoto, makasiriko yako ya nini? Pambana na zako changamoto, maana umepauka si kitoto, uso umetahayari, yamekuja makasiriko, umeingia la simba pori. Wewe jinamizi, jinamizi wewe, kila ufanyalo ubebeki wewe. Ha, cheko lako shogangu kijisiki vyako. Hata mi siwezi. Na umri huu nikae kabisa nikose hata ndoa. Nishindwe ya kanisani, ya msikitini, bomani, hata sogea tule inishinde. Siwezi kufa kibudo.
Wandema, hivi kwa nini unakuwa mgomvi sana? Eti kwa nini unakuwa mgomvi sana? Eh? Umeniimbia mafumbo ukaona haitoshi. Sasa umeamua kuniambia ukweli, si ndio?
Hivi mimi nikae nikufumbie wewe kwa lipi? Kwanza nikuulize, una ndoa wewe? Au unafikiri kwamba ndoa ni kama ushuzi tu, kiujambo unatokea? Shogangu, ndoa sio lele mama, upambane haswa mpaka uje uwekwe ndani uwe mke wa mtu. Hivi wewe unataka kuniambia Isha Mashauzi alipoimba hii nyimbo alikutaja wewe au kuna mtu alimpoint akamtaja? Nisikize nikwambie kitu. We nikuimbe nini, nikufumbie nini we mfumbwa? Hapo uliposhafumbwa, nikufumbie mimi nipoteze muda wangu na wazimu? Kwa kipi haswa?
Hivi unajua Ndema, nimesha kuchoka. Yaani nimekuchoka, umesikia? Nimesha kuchoka na nimekuvumilia sana, sasa hivi nimechoka. Umenielewa eh? Eh? Hivi wewe ni wa aina gani? Mafumbo mafumbo. Kwani mimi nimekosea nini wewe? Toka muda mimi nimekuangalia tu. Umekaa umeomba mwenyewe vifumbo vifumbo vyako, unaniimba tarabu nini nini, yote ukamaliza. Si ndio eh? Kwa hiyo ukaona tena sasa unichokonoe, yani kwamba unanichokonoa, umenichokonoa mpaka hivi. Si ndio eh? Si ulikuwa unataka niongee? Si ulikuwa unataka usikie sauti yangu? Sasa nakwambia hivi, sasa hivi sikuogopi. Umenielewa eh? Nimesema sikuogopi hata kidogo. Yaani sitokuogopa tena sasa hivi. Ndio nishasema.
We mfumbwa. Hapo uliposhafumbiwa mafumbo mpaka basi nikufumbie mimi wewe. Sina muda huo wa kupoteza kukufumbia mafumbo mimi. Alafu nisikilize. Wewe sio mama mwenye nyumba eh? Bibi jishikilie. Tena jishikilie haswa.
Sikiliza nikwambie. Jishikilie wewe unaopenda sana kunifuatilia fuatilia maishani mwangu. Umenielewa eh? Wewe ndio jishikilie, muangalie kwanza ulivyokuwa. Mtu mzima ovyo. Hivi wewe unachonifuatilia mimi ni nini?
Hey.
Nakwambia safari sitokuogopa. Narudia tena, sitokuogopa, sikuogopi. Muangalie kwanza mtu mzima ovyo wewe. Huna hata uso wa aibu. Mtizame kwanza uso wake.
Wewe Mariam. Una shida gani?
Muulize huyo mke wako. Maana kaniimba kaniimba kaniimba. Kamaliza kuniimba. Kaanza tena na mafumbo mengine.
Anavyoniambia eti ho, sijui sijaolewa. Mimi nimependa kuwa hivi, kuto kuolewa.
Hivi Mariam, mara ngapi nakwambia kaa mbali na mke wangu? Mbona wewe sio muelewa? Unataka nifanyeje sasa? Nije na ngoma sasa, tupige ngoma bwana. Ah, mke wangu mwache. Au shida yako ni nini? Anasema ukweli. Kwani ukweli umeolewa hapo ulipo? Eh? Una mtoto? Una mume? Alafu baby, kwa unapenda kuruhusu watu kama waanze kukupigia makelele? Eti. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua ni mwanamke ambaye hajielewi, hajitambui. Hajui hata gharama ya udongo. Hata gharama ya ndimu haijui. Kwa hiyo nakuomba kitu kimoja, ingia ndani. Sawa. Alafu mwanetu hapendi makelele, hataki makelele kama haya. Sawa. Basi naomba ingia ndani.
Sawa. Lakini
Alafu wewe umbwa wewe. Wewe takataka ambao hujitambui. Mara ngapi naongea na wewe sitaki ukae jirani na mke wangu. Lakini mbona usikii? Kichwa chako kikoje hicho? Eh? Nishakwambia mimi sitaki mazoea na wewe. Sina undugu na wewe, lakini bado unamganagana tu mke wangu, amekufanyia nini? Alafu nishakumbuka. Unakumbuka kipindi kile unasema oh, Wandema hajatulia, ni malaya. Hana lolote, ni mtu ambaye hajatulia, anadanga danga tu. Umeona saizi kanibembea mtoto. Kwa hiyo naomba ukae mbali naye. Kaa. Kaa mbali kabisa. Sitaji kabisa umchokonoe mwanamke wangu.
sikia nikwambie kaka, Mungu atakuja kunipa kama alivyompa Wandema.
Utabaki hivyo hivyo kama moja. Mshenzi mkubwa wewe.
Sawa kaka, lakini wewe sio Mungu. Mungu, kwa nini mimi tu? Baba, kwa nini mimi jamani? Kwa nini mimi? Mungu, basi naomba unijalie babangu na mimi mtoto. Angalau hata mmoja tu baba, mmoja tu. Mmoja babangu. Oi Mungu. Ona ninavyodhalilika mimi baba. Nadhalilika mimi mwanao. Nisaidie babangu. Nisaidie baba mimi, nisaidie mimi.
Maangalia mpenzi wangu. Mimi natoka. Naenda kuonana na Maua. Amenipigia simu tukaona kuna vitu na kuongea. Lakini pia baada ya hapo nitaelekea kule nilipokuwa nakaa. Kuna vitu vyangu vingine sijamaliza kuchukua. Kwa hiyo nitarudi nahisi jioni au usiku. Ila punguza wivu. Naenda kwenye ile nyumba nilikuwa nakaa mwanzoni. Punguza wivu kabisa.
Kwa mimi nimekwambia mimi na wivu.
Nakujua.
Sawa, nenda. Lakini mwenyewe hapa mimi natoka. Maana kuna kazi kule ofisini nimeacha, sielewi mpaka sasa hivi naendelea. Kwa ndani nikasimamia kidogo afu nitarudi. Ila sasa kuwa makini. Unajua hali yako.
Ndio.
Naomba shati langu lile basi la blue la nani? Jeupe lile.
Jeupe.
Hilo hilo sio light blue, si nini jeupe.
Jeupe la light blue.
Si ndio hilo light blue, si jeupe hilo.
Ehe, vipi? Uliongea na Walda kuhusu ile issue?
Ishu gani da mkubwa?
Kwa mimi na wewe tumeongea vingapi ndugu yangu?
Tatizo mimi naye tuna maisha mingi.
Wa utotoni huyo anaingia.
Maua! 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 Njoo. Maua ndio sasa. Shikamoo. Njoo. Maua. Hey, jamani. Unatumia perfume aina gani siku hizi? Mbona perfume yako kama umechanganya na kivanti fulani hivi, yaani inatema tema. Maua umebadilika. Nikirudishe. Juu una mchicha, chini una mikucha kama bati. Jamani, unavaa kanyela umo umo. Hizo anavaaga watoto wakinya mimavi na baki kule kule. Mama akija anakusanya, kama ataweka kwenye beseni sawa, kama ataweka kwenye sufuria sawa, lakini unavaa wewe mtu mzima kweli ujanya? Ufichi mali ya serikali huko. Fanya hivi. Hivi. Alafu fanya kama una rotate. Linga linga kama una rotate. Tena mao tulikuwa tunafanyaga kama una rotate. Ai! Iti ai. Ila umebadilika. Umebadilika. Maua ukuwa hivi jamani. Unapaka hadi udongo mdomoni? Angao usipate kansa. Mshauri asipate kansa huyu jamani.
Maua. Suli mkataa wewe. Kiko wapi?
Maua ulinikataa mimi? Mpenzi wako? Mimi sio mpenzi Maua. Maua hii jamani. Mimi mpenzi wake. Tena tulikuwa tunaita na Lazizi. Hani. Jamani.
Shemeji. Mambo asiwe mengi. Maua, shemeji ndo huyu kashaingia. Chukua mzigo wako, safari baba. Mimi naendelea zangu nyumbani. Uwe na amani tu mdogo wangu, sawa? Ah, nendeni.
Shemeji, usiwe na shaka. Kwa vile nimekutana na mpenzi, najua nitaenda nitafika salama. Sawa eh? Nashukuru. Ila Maua tutamaliza, tutamaliza. Sijui nikushike wapi Maua. Jamani.
Oh, shemu huyo. Shemeji. Shem la dunia hilo vipi?
Sasa hizi kwema tu.
Salama kwema? Shemeji bwana hata nimekuona maana. Si unajua jana nililewa kwa ile ukiamka asubuhi nini sijui over nini sijui ile bwana ukilewa.
Netwa hangover.
Hiyo hivyo shemeji kama ulikuwa. Si unajua hata English kenyewe. Kwa sasa shemeji kwa nataka hapo hata unipa buku ya supu basi shemeji.
Sawa.
Utanifaa kweli shemeji.
Lakini buku sijui kama ninayo hela ndogo hapa. Sasa tunafanya hela ndogo hamna hapa.
Sasa hela ndogo vipi shemeji, hela zote jamani eh? Hapa unafanya hivi, mimi unanipa buku 5, wewe unakaa na item. Au unasemaje? Shemeji bwana. Vipi? Tizo mwacha ofisini au?
Tizo hayupo. Wamekuja ndugu zake, si marafiki zake wale na gari lao. Wao wameondoka mpaka sasa hivi sijui kwa wapi.
Ah, basi shemeji mimi naenda.
Chenji yangu lakini.
Chenji gani tena shemeji?
Useme na shida na shilingi 1000, nimekupa hela ya supu. Si umechukua shilingi 5000 hapa.
Ai, hata sio kweli. Hii ndio ishaisha. Shem la dunia. Ah, shemeji mwa.
Ila blaza yule demu namkubali, sio mchezo yani.
Sasa kama nakubali unasubiri nini? Simfuate sasa.
Nimfuate?
Eti niende. Sio kujiongeza na wewe.
Wa. Samahani kwa usumbufu. Maana ulikuwa na safari zako nimekusubirisha. Kwanza pale hatujasalimiana hata vizuri. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Twende kwenye pointi. Wa. Mimi mwanzo nikinywa maji na kuona kwenye glasi ujue.
Ah, hey. Ah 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 ah.
Nashindwa kuzizuia hisia zangu kabisa. Kiufupi wa mimi nakupenda.
Hey. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Alafu isitoshe mimi nina hela.
Sina kutumia naye, nipo mwenyewe. Unavyoniona kweli mimi sina hela.
Hapo ulipo mdogo wangu unanuka changamoto. Hizo hela unasema una hela. Si ungekuwa unavaa vizuri wewe. Umekivaa nini hapo cha maana mpaka kunifuata mtu kama kunitolea soga kama hizo? Yaani mdogo wangu hata ukomaa hujakomaa. Unanifuata dadako bila hata aibu. Oh dawa na mahela sijui una hela gani wewe? Wewe una rana eh? Wewe kishandu nini? Mimi sitembee na watoto kama nyinyi. Timka katafuta watoto wenzio huko mtaani, si unanielewa? Nilikuwepo au kuna lingine?
Hivi kweli ukiniangalia mimi mtoto? Mimi mtoto.
Nini? Mbona unalia? Shida ni nini?
Wakanikataa. Kaambia mimi mtoto, alafu kanitukana.
Sasa wewe mtu kakukataa. Alafu unalia, unalia nini sasa?
Nampenda.
Nampenda. Cheke kali toto lidogo.
Na nakumwambia Ndema, ngoja uone. Ngoja uone.
Nenda kamwambia Wandema sasa. Hata ukimwambia Wandema haibadilishi matokeo. Wewe ashakutukana na hakutaki kabisa. Sasa unasubiri nenda kamwambia Wandema. Ah, toto. Alafu unajifanya oh, mimi mshamba wa mapenzi. Kumbe nyinyi ndio washamba.
Karibuni jamani.
Asante sana brother. Ah, sema unanoga siku hizi?
Sasa.
Unanoga sana na imeshati ya mkeka. Mshati kama draft, una mivimba vyumba balaa, upangishi.
Ni shida. Maua, karibu, jisikie uko nyumbani.
Ah, blaza, nipe heshima yangu basi kama mdogo wako. Umemhitaje wewe?
Shemeji, karibu sana. Karibu.
Asante.
Karibu sana nyumbani.
Uone kitu kimetoka Norway. Tabasamu na wewe. Kama kobe fanya hii. Fanya hii. Mimi nimekuja kutamba kwa blaza. Anakaa kama konokono. Kakosa jumba tu.
Jamani, lete begi nikakuwekee.
Hapo umefanya lamana.
Lete. Ujinyonge.
Nani nishakosea, Sumona? Hatari. Malize.
Haya bwana. Nipo ndani.
Haina shida. Blaza, umefunga mlango?
Sawa. Mambo hapa haina tatizo.
Ah, funga maana da.
Haya, haina shida.
Si unajua nataka nianze.
Nini?
Nataka nianze.
Ah, nataka kula.
Bro, funga mlango. Funga eh. Blaza yangu ule tuna confuse meta provinces.
Na umenikera wewe, umenichefua wewe. Ndio nini kunizalisha mbele ya rafiki yangu Andema? Mimi nikajua mwekua umeenda huko utakuwa umebadilika, kumbe hata bado. Kwa nini madhaifu yako siyajui? Na mbona sikutaka kuyaongea? Yaani nimekuja hapa tu kwa kuwa nakupenda, lakini bila hivyo hata nisingekuja.
Ai. Hilo domo kawa wasanii wa hip hop. Nimekuleta kwa blaza furahi. Jumba lako ilitamba, lakini unaanza tena unakuja ninaanza kuchambana ndo nini? Who was? Why not? Because me Maua confused. I'm stubborn.
Mbona unafanya mazuri au? Hebu nitolee hicho Kiingereza chako cha maji.
Tabasamu basi, najichekesha kote kule. Msame basi.
Usitaki bwana.
Ai, utaki kweli? Ndo sitaki nataka.
Sitaki.
Ai. Ai. Maua maua.
Nini? Kuna msiba?
Wa
Walda? Walda! Mdogo wangu Walda. Walda mimi. Mama yangu Walda mwanangu nimeumbuka mimi. Ndio mgeni wa nani? Walda mdogo. Walda jamani, tumefanya mengi mdogo wangu. Walda wewe. Nilimwambia mdogo wangu Walda, achana na boda boda. Boda boda sitakuwa bora angepanda bajaji leo boda boda imekuwa. Oh, mama Walda nyie.
Ah, shemeji. So hivyo waka nikataa, kanitukana. Nilimfuata nikamtongoza akanikataa.
Mimi nimekaa hapa nalia saa zote. Mimi nikajua wao amefariki, kumbe nalia upumbavu huo mapenzi. Mbavu nini?
Kwa shemeji, ungesikia wao kafa ungefurahia manake. Maana nimekwambia wao hajafa mzima, wewe unaniambia sijui.
Mimi mwanzo katika maisha yangu machozi yangu hayapotei bure. Mamangu mzazi amefariki, sijai kulia hata siku hii mpaka tunamaliza tatu. Leo hii nimemlilia Walda, sio kwamba nina mapenzi sana. Sitaki tu kuonekana mchawi. Kumbe mimi najifanya kulia hapa nalia kwa muda wote. Wewe mwenzangu unalilia mapenzi. Hivi una akili timamu wewe?
Ila ninavyokusaidiaga.
Mimi sijalikataa shemeji. Unanisaidia kwa kweli. Ah, basi sikiliza nikwambie kitu shemeji yangu, usiwe na hofu. Mimi nitaongea naye Walda, ai mambo yatakaa sawa, hata usijali. Wewe ndo msaada wangu ujue. Sawa shemeji yangu.
Kweli.
Usiwe na shida shemeji yangu. Mimi nitaongea naye sawa. Wewe usijali, futa machozi. Kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa eh? Usijali shemeji yangu. Usijali.
Ah, mimi naenda.
Mimi nitakujulisha basi kama atakubali. Nitaongea naye ataelewa kila kitu, wala usijali. Nitakupigia simu au kama vipi, nitakujibu kwa vyovyote vile. Nikwambie bwana kakubali. Kwa hiyo kakae mkao wa kula, sawa?
Ah.
Basi changamka na wewe tena. Shemeji. Usiwe na shaka basi shemeji yangu eh.
Ah, shemeji.
Haya.
Nipite huku.
Huko huko vipi? Walda huyu huyu unayemjua mimi ah? Ai. Hivi watu wengine hela zao hazina kazi. Wakitafuta vimbao vyao viwili vitatu wamelanda wamepata hela, basi wanataka hiyo hela wapate na mtu wa kutumia naye. Ai. Hivi unamjui Walda eh? Subiri aje kupurusa ya kupanguse zote ndio utamjua Walda. Amjui vizuri. Ai. Ovyo kabisa.
Hapa hapa. Kwa utulivu wa mimi njia nne hizo zokutana hapa kati. Awe mume wa mtu, awe mfanyakazi, awe sijui nani, nataka hela. Nataka hela. Mtu nikimpigia simu tu kafika. Yaani sitaki maelezo mengi. Mara tatu nataka hela, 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 hela.
Wa.
Mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe, mtaa wa Supu, vibwanga kibao, mtaa wa Supwe, vioja kibao, mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe. Umdhania ndiye kumbe siye, unacheka naye mchana, siku anakuuliza. Umdhania